Na mtazamaji, taarifa ambayo inafuatia ni taarifa kufuatia uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuwapandisha vyeo mawakili 24 wa Mahakama Kuu kuwa mawakili wakuu. Miongoni mwa wale waliopandishwa vyeo ni aliyekuwa makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Otiende Amollo, ambayo imesemekana wametoa huduma za kupigiwa mfano katika sekta za uanasheria na utumishi wa umma.
Aliyekuwa makamu wa rais aliye pia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor na kiongozi wa chama cha Kenya Martha Karua sasa wamejiunga na zaidi ya mawakili 25 hapa nchini ambao wameshikilia vyeo vya mawakili wakuu tangu kuanzishwa kwa cheo hicho mwaka 2003. Kwenye taarifa, rais amewapandisha vyeo mawakili 24 kuwa mawakili wakuu kuambatana na mapendekezo ya kamati kuhusu mawakili wakuu kwa kutoa huduma za kupigiwa mfano katika sekta za huduma za kisheria na utumishi wa umma. Mawakili wengine ni pamoja na Charles Waweru Gatonye, Rauta Adhiambo, Frederick Ngatia, Mohamed Nyaoga, Kioko Kilukumi, Dorcas Agik Odhong Oduor, Abdikadir Hussein Mohamed na Paul Otiende Amollo. Tangu kuanzishwa kwa cheo cha wakili mkuu mwaka 2003, ni mawakili 26 pekee kati ya mawakili 16,000 ambao wamefikia cheo hicho ambacho kila wakili anatamani. Kulingana na chama cha wanasheria hapa nchini, ni sharti wakili awe na tajriba ya miaka isiyopungua 15 kama wakili, awe na uadilifu wa kiwango cha juu na mwenendo wa kuridhisha wa kitaaluma ili aweze kusaidiwa kwa wadhifa wa wakili mkuu. Ni sharti pia awe amechangia katika kustawisha taaluma ya kisheria kupitia maandishi na uwasilishaji katika taaluma ya kisheria. Mnamo mwaka 2019 pekee, takriban mawakili 90 walituma maombi ya kupandishwa vyeo kuwa mawakili wakuu.